111. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
So hii andiko inasemaga ni Psalms 110 nasema, "And the Lord said to my Lord." Unaona? Daudi anajaribu kutuonyesha kuwa Mungu alinena na Mungu wake. Unaona? Sasa kimimi najua
Oh jamaa tasi.
Nataka unielewe.
Siwezi kukuelewa kwa sababu hata mimi nasikianga Orengo akienda kotini
Unajua
anasemanga mai
anaongea na speaker.
Anasema sio kwa koti, sijasema spika, sio kwa bunge.
Anasema my Lord.
Anasemanga my lord.
My Lord haezi sema Bwana, haezi muita Bwana. My Lord kwa Kiswahili ni
Kwani my lord ni nini? Ni bwana.
my Lord.
Na hapa kwetu si unajua ukitoka Naivasha mkono wa kulia hapa kuna nini?
Eti mkono wa kulia wapi?
Naivasha town. Ukisonga mbele hapa kuna kuanga na Lord.
Oh.
Lord. Lord. Sema tu Lord Delamere. Ukienda Uingereza kuna kitu kinaitwa House of
House of Lord.
So sijui hata unaongea nini. Daudi alikuwa na bwana. Ukiwa hata sisi tunasema Bwana Mtume Muhammad ni Sayyiduna, ni bwana wetu sisi. Sayyiduna Muhammad, Muhammad ni bwana wetu. Hebu mpe mwalimu Suratul Alaq, apiga maelezo yake Suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Sura 99, enda tu kwa maelezo moja kwa moja.
Nasema mahali baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ni bwana wetu sasa ndio anakuwa Mungu. Hawa watu watasijui wanakuangaje. Tunasema Isa ni Sayyiduna Banu Israili, ni bwana kwa wana wa Israeli. Soma mwalimu.
Tumetangulia kusema katika sura ya Ad-Duha maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi.
Ehe. Ehe. Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Ehe. Ndio. Mpe. Kwa hivyo kwetu kama Waislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Bwana yenyu.
Ni bwana wetu, ndiye anakuwa Mungu.
So Muhammad ni Bwana.
Ni Sayyid, ya ni bwana ni kabisa.
We na Allah?
Eh?
Allah ni?
Allah ni bwana pia.
So wako wawili.
Eh?
So kuna bwana wawili.
Si unaona ni akili ya makamasi?
Unajua umeniambia kuna Bwana Muhammad na kuna Bwana Allah.
Ndio. Mtume Muhammad ni Sayyid na ni bwana kwetu sisi kwa sababu ni mtume amepewa ujumbe. Na kuna Bwana Mungu aliyeumba mbingu. Hii neno bwana ni sifa ambayo inaweza kuwa na Mwenyezi Mungu muumbaji na inaweza pewa kiumbe. Na jana nilizungumza nikasema Mwenyezi Mungu anaitwa Malik. Mfalme ni nani? Mfalme ni nani?
Mfalme si ni king.
Mungu ni mfalme, si mfalme?
Mfalme.
Na ule wa Saudi Arabia
Nani?
ama ule wa Uingereza? Yule wa Uingereza anaitwa nani?
Ni sawa, anaitwa king pia.
Anaitwa King, mfalme, si ndio? Charles, si ni kweli?
Ndio.
Ni Mungu yeye?
Ye ako na sifa kama za basi za Allah.
Eh?
Ako na sifa kama za
Unaona akili yako. Kwa hivyo wewe ukienda huko utamwabudu, au sio?
Sasa si ndio maana lazima tu specify.
Ndio nikasema wewe ndio umetoa, ukasema Daudi akasema bwana wangu. Daudi alikuwa na bwana wake anaitwa Sauli.
Haya, hapo sawa.
Sijui kama unielewa. Nimeweka. Ndio kwa sababu kuna mfalme Malikil Abdul Aziz, mfalme wa Saudi Arabia. Yule yuko sasa anaitwa nani?
Sawa, nataka unifundishe pia hii.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo kuna baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu huwa zimepewa title na wanadamu, lakini haimaanishi hao wanadamu ni waungu. Ni baadhi ya sifa tu wamepewa kama Malik, kama Bwana, umeelewa? So ni maneno ambayo haingiani na haingii kwa akili. Nakutolea mfano ulioko hai yule, hata Yesu katika nini, Nabii Isa ameitwa ni Sayyid. Tena ni Sayyid kabisa. Mpe huyo Qurani 3:39, Nabii Allah Isa ni Sayyid kwa Banu Israeli. Wala sio ajabu. Sio ajabu. Hata nyinyi mmemuita Mungu Baba na mimi kwangu naitwa Baba. Kwa hivyo mimi Mungu wenu mniabudu. Hebu mpe. Umeipata 3:39 Qurani? Nyinyi ngoja mpe maiki. Nyinyi si mnamuita Mungu Baba?
Nani?
Ni wa Kristo.
Eh.
Na mimi nyumbani naitwaje?
Wewe.
Eh.
Wewe unaitwa baba?
Eh?
Baba Salim mama.
Ah ah. Baba Suleimani.
Eh. Wewe sasa hatuwezi kuita Baba Suleiman aliye mbinguni.
Eh.
Eh.
Lakini mtaniita Baba Suleimani aliye wapi? Duniani.
Baba tu Suleiman.
Aliye duniani, si ndio? Kwani mimi niko mbinguni?
Eh. Hiyo sasa ni wewe ujiongezee.
Sasa unaonaje mwanze kuniabudu mimi Baba Suleimani?
Hata mimi ni baba.
Wewe ni baba?
Eh.
Kwa hivyo watu wanakuabudu wa Kristo?
Ah, si mimi ni baba tu, niko na mtoto eh.
Uko na mtoto.
Eh. Hakuna mtu ananiabudu eh.
Kwa hivyo hii baba ni sifa, si ndio?
Ni sifa eh.
Maana yake una mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo kuna baadhi ya sifa za Mungu zimepatiwa wanadamu, lakini hazimaanishi wanadamu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu. Umeshawahi kusikia mtu anaitwa Mwenyezi Mungu?
Ni title.
Ni title ya
Ni title eh.
ni mmoja tu ya yule aliyeumba na ardhi.
Mbingu Hapo nimekubali.
Umenikubali?
Eh.
Sasa hii concept ya Trinity mulipata wapi Trinity? Hebu niulize Trinity ni nini?
Trinity, from the word definition ya Trinity inamaanisha to three in one.
Eh. Eh?
Three in one.
3 in 1.
Yeah.
Tuseme kama mimi nikiona sambusa ni Trinity.
Nini hiyo?
Sambusa.
Sambusa. Sambusa ile.
Iko na unga, imetengeneza kava, ndani iko nyama na vitunguu. Inaitwa sadhagis.
Oh, so kulingana na wewe utaita Trinity. So unaweza idefine pia huku kwa dunia eh.
Oh, kwa hivyo nikiona sambusa pia naweza kuita Trinity, na nikiwa mjinga pia naweza kuiabudu.
Haijamaanisha hata hatujaambiwa tuabudu hiyo Trinity.
Eh?
Trinity ni neno inatumika kueleza kitu.
Inatumika na kina nani?
Inatumika
Mulitoa wapi? Muliipata wapi?
Angalia Matthew 28:19.
Eh? Ndio mahali iko Trinity.
Matthew 20. Aya, acha tuisome eh.
Mpe asome.
Hiyo concept yake.
Oh, mpe asome. Mpe asome.
Na inasema mwalimu, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Hiyo ndio Trinity.
Sasa Yesu anafundisha.
Ngoja kidogo. Hiyo ndio Trinity.
Hapo ndo Trinity inatokea.
Eh?
Hapo ndo Trinity inatokea. Ukibatizwa, si ni mafundisho ya Yesu hii?
Kwani aliyekuwa akibatiza watu nani asili yake?
Nani?
Nani alikuwa anabatiza watu?
Kuna watu walibatiza watu eh.
Mfano mmoja tu.
John.
John alikuwa akibatiza watu kivipi?
Eh. Alikuwa anabatiza watu kwa maji eh.
Kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Okay, kuna uwezekano haijaelezwa.
Haijaelezwa eh?
Haijaelezwa eh.
Lakini alikuwa akibatiza watu.
Tumeambiwa tu walibatiza eh.
Umeelewa eh?
Eh.
Alibatiza tu na aliwabatiza kwa maji.
Eh. Ndio.
Na akambatiza Yesu kwa imani yako. Mimi siamini, lakini kwa imani yako.
Ndio.
Akambatiza. Alimbatizaje? Kwa jina la Baba na jina la Mwana.
Hapo labda tena wewe ndio uongezee. Hatujaelezwa hivyo.
Mimi nachukua tu nachukua concept yako ya Trinity.
Okay, akibatizwa, si alibatizwa kwa maji?
Sijui ndio unanieleza.
Okay. Wow, kulingana na andiko vile imesomwa na tunaambiwa kuna ishara.
Anabatizwa na nani?
Eh?
Alikuwa anabatizwa na nani?
Sina John.
Na John.
Eh.
Je, John aliyazungumza haya maneno?
Eh. Nani?
John alizungumza haya maneno kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Eh. Okay, haijaelezwa hiyo sani.
Unajua ndugu yangu, nakupeleka tu.
Eh.
Unajua katika wale watu wasomi, wale baba zenu tunawashikanga. Umeshaona senge? Unajua senge?
Oh, what?
Ngoja, ushaona senge?
Hapana.
Senge unaijua?
Hapana.
Senge ni yule mbuzi ana kidevu. Ukimshika makagari, iko mahali anaweza kwenda?
Ina depend.
Makangari hata wewe ukishikwa kwa ndugu yangu unaweza kuongea, sema tu kweli.
Anza kupiga teke. Asina kuuma masikio.
Utaumaje na umeshikwa?
Si mdomo iko.
Eh? Sasa mtu akiwa amekushika hiyo amekufinya rafiki yangu, hata una akili ya kuuma kweli?
Ay, kumuuma masikio anakuachilia.
Unless tu Jereri ndo anaweza fanya hivyo, juu akili yake inarudingi saa 6.
Hata nisome andiko moja nipewe walimu.
Ngoja kidogo, nimekwambia hivyo kwa sababu kuna andiko zingine kwenye Biblia you cannot defend them.
Eh. Eh.
Kama John 3:16 you cannot defend it.
Kama hiyo Mathayo 20:28 you cannot defend it. Lakini kwa sababu we ni mtu ambaye ni tunaita katika Uislamu tunasema we ni mtu awamu, we ni mtu wa kawaida, na hatuwezi kukufinya kwa sababu tukikwambia usubstantiate hautoweza. Sio kama umenielewa?
And the same na Quran, kuna maaya huwezi eleza.
Eh?
Kama kwa Quran kuna aya mingi huwezi eleza.
Wewe huwezi eleza.
Wewe.
Mimi moja.
Vile wacha nikupatie, wacha nisomee 5:6 51:16.
Eh?
Quran 51:16.
Quran 15:16. Lakini unanitoa kwenye mada.
Tunarudi kwa mada. Aya, yani aya ziko mingi, hata ile vile
Ametoa moja, tunataka moja. Alafu nishindwe kuieleza wewe, eh?
sperms inatoka kwa mgongo. Hata ile yenye sperms inatoka kwa mgongo pia hizo hizo najua bado huwezi eleza.
Sperm zinatoka kwa mgongo. Wewe unafikiri inatoka wapi? Kwa kichwa?
Wapi? Si Quran ndio inatueleza.
Ndio nakuuliza wewe, kwa akili yako sperms huwa zinatoka wapi?
Na zinatoka huku chini.
Wapi? Hebu tuoneshe mahali huwa inatoka. Alafu kama kweli inatoka huko chini, mbona huwa unasugua suguanga hivi, unasuguanga nini?
Nini?
Unanielewa? Usijifanye.
Sperms haiwezi toka kwa mgongo. Acha asome hii.
Si unaona ni akili yako. Unajua ukianza kuleta hizo ni vitu ambavyo tutaenda na wewe na logic. Unampe huyo. Hebu mpe asome, alafu turudi kwako kwa Trinity, alafu tuchukue maswali mengine. Mimi najua hapo hauko. Twende mwalimu. Qur'ani sura ya 5
Maida nasema 116.
1:16.
Baada a'udhu billahi minash shaitani bismillah.
Anta qulta linnas.
Inasema mwalimu. Inasema na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Ndio. Kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariamu, je, wewe uliambia watu?
ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Ndio.
Hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Ndio.
Kama ningelesema bila shaka ungalijua.
Ungejua.
Unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako.
Wala?
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Haya, kuna hii swali hapa ni tamu Isa.
Sijauliza uniulize swali. Umesema siwezi kueleza.
Sasa ndio maana
Ngoja kidogo. Umesema siwezi kueleza.
Ndio.
Sasa ndio nataka kueleza, alafu niambie kitu gani akielezeki.
Oh. Okay, sawa.
Ama ulikuwa na swali ambalo haliwezi kujibika? Alete.
Eleza, eleza.
Lete nikusikie.
Hata umekuja mzuri.
Alete.
Eleza sasa ndio niweke swali. Eleza.
Huwezi weka swali wakati nimeeleza.
Tulikuwa tunataka kueleza.
We umesema ielezeki. Kitu gani akielezeki?
Naomba unifahamishe basi. Naomba unifahamishe.
Nini sasa nikufahamishe na iko wazi?
Hii haya. Sasa umekuwa mjanja, umenielewa chini.
Jamani, mimi katika watu ambaye hawana ujanja naendanga straight to the point ni mimi.
Sawa. Umenionea nje ya box, lakini sawa.
Hii ni katika kwanza inathibitisha Qur'ani ni muujiza na Qur'ani ni maneno ya nani?
Ya Allah.
Ya Allah. Kwa sababu haya ni maneno yatakayozungumzwa siku ya kiyama, na tunafunuliwa, tuko inafunuliwa Nabii Allah Isa atakapokwenda kuulizwa.
Ya kiyama.
Kwanza ina mambo matatu. Kumbe Isa sio Mungu, wala Isa si mtoto wa Mungu, kwa sababu anaenda kwenye kibano, anaenda kwenye hukumu, anaulizwa. E Isa, wewe uliambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa waungu badala. Ni siku, ni mambo ya ghaibu. Ndio Qur'an inasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawa Waislamu wanaamini na mambo yasiyoonekana. Miongoni mwa mambo yasiyoonekana ni habari kama hizi, kwa sababu ni za ghaibu, yatatukia siku ya Kiyama. Hatujui ni miaka bilioni ngapi kuanzia sasa, lakini Mungu anaeleza na atakwenda kumuuliza siku ya Kiyama.
Umenieleza mzuri hapo. Ukaniambia Isa ataenda kuulizwa hii swali.
Ndio unaona mtu ambaye anaulizwa kweli ana mamlaka.
So wakati hiyo hata sina shida, hiyo hana mamlaka.
Umeona
Sasa swali yangu ni hapa. Wakati hii wakati Isa alikuwa, hii aya ilikuwa inashuka.
chini tu unakwepa.
Narudi hapo. Nataka unieleze wakati Isa alikuwa anaulizwa hii swali, alikuwa
Sio ataulizwa.
Okay.
Hebu mpe asome tena. Ataulizwa. Hii ni mambo hajaulizwa, lakini imefunuliwa kudhibitisha ukweli wa Qur'ani. Si eti ameulizwa, ataulizwa siku hiyo.
Nasema mwalimu, na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu?
Ndio. Mpe. Je, wewe uliambia ni kitu ambacho kitakuwa, na kumbukeni atakaposema nani?
So
Kwa hivyo bado hajaulizwa, lakini atafanyeje?
alafu Isa anajibu kitu hajaulizwa bado.
Tunaona vile ulivyokuwa
Eh? Oh, hapa alikuwa duniani. Nimeambiwa alikuwa duniani. Ah, Salim, kuna swali moja nataka tu nieleze.
Rafiki yangu, haya ni maneno ya ghaib.
Eh.
Ni kama si Mungu wetu sio kama Mungu wenu, anajua kila kitu.
Okay, ndio hii swali nasema nakumbukeni.
Hakuna swali linasema.
Okay, haya.
Haya ni mambo tunavumuliwa, mambo ya ghaibu. Tunaambiwa kiama kitafanyeje?
Sawa, nimeambiwa pia kitasimama.
Wewe kwa akili yako kiama kitafanyeje?
Okay, kiama kitafika eh.
Kimefika.
Kiama. Ah, bado haijafika.
Lakini kitafika wakati gani?
Eh, kitafika. Kulingana na nyinyi itafika, sijui.
Na kulingana wewe.
Ah, mimi sijui.
Kwa hivyo tunaamini kiama kitafika, na tumeambiwa kiama kipo na kiama kitasimama na kiama kitakuja, lakini hakijafanyeje?
Sawa, kijafika.
Lakini tumefanyeje?
Itafika. Eh.
Kitafanyeje?
Eh, sawa, kitakuwepo eh. Haya.
Wananiambia swali ni ngumu. Wacha nitumie mfano wa makamasi. Hapa kuna watu wanaitwa
Politan.
wale watu wa kuangalia hewa hewa, meteorologist, si ndio? Wala si unisikize, huwezi kuwa unafanya.
Eh, nakusikiza.
Ninasema nini?
Umesema watu wa hewa eh.
Watu wa hewa huwa wanatuambia leo ni Jumamosi.
Eh. Ndio.
Wanatuambia kuanzia weather forecast, si ndio?
Ndio.
Wanasema Monday mvua itanyesha, si ni kweli?
Ndio.
Sijui kutakuwa na joto kiwango hili, si ni kweli?
Ndio.
Kulingana na vile wamesoma weather, si ni kweli?
Ndio.
Wakati wanatuambia na tunaona kwa TV mvua hiyo imenyesha,
Bado.
lakini sitanyesha.
Eh, kuna masaa itanyesha, mimi naweza kataa kunyesha.
Umeona eh?
Eh.
Umeona, kwa sababu wao wanabahatisha, lakini ya Mungu ni ya uhakika, si ni kweli?
Ndio.
Na wanasema joto itakuwa kiasi hii.
Ndio.
Wana weather, una simu gani? Hata kama una inaitwa iPhone, unaweza kuangalia mpaka weather ya Disemba, si ni kweli?
Niko.
Lakini haijatukia, lakini tumeambiwa in upfront, si ni kweli? Kwa hivyo wewe unajitengeneza, unabeba kanini kama avuli, kunyeshe kusinyeshe, lakini umejifanyaje?
Umejipanga.
Umejipanga. Sio kama umenielewa?
Ndio.
Mungu anatueleza hawa, anatueleza maneno haya kwa sababu ni maneno ya uhakika na namna atakavyojua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi.
Eh.
Allah ni Allamul Ghuyub, ni mjuzi wa kila kitu. Unashangaa? Sasa turudi kwa Trinity. Iko tu hapo.
Ni sawa, sijaridhika na hii lakini sawa, acha tuendelee.
Kuridhika ni hotelini.
Eh.
Kuridhika ni hotelini. Na kuridhika ni jehanamu. Mambo mawili tu, ukitaka kuridhika ushibe hotelini unaongezwa suswa, au utaridhika ukiwa jehanamu.
Inanitatiza. Yeye imenichanganya eti Isa anajibu kitu itatokea na anajibu hakuwaambia. Tayari anaijibu huko. Sasa ndo ilikuwa inanishangaza.
Unaona?
Tayari yako huko juu mbinguni.
Haiwezi kukusha, haiwezi, hayuko huko mbinguni. Hii ni siku ya kiyama. Wacha juu mbinguni, hii ni siku ya kiyama. Anaulizwa mbele ya watu, anta qulta linnasi, je, wewe uliambia watu nifanyeni mimi na mama yangu Mungu kuliko Mwenyezi Mungu? Anajibu kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua jibu, na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutamkisha. Ni kama kuniambia wewe umezaliwa, hebu dunia ina miaka milioni ngapi?
Dunia sijui.
Na ukiguess kwa kulingana na wewe akili yako, ama miaka elfu ngapi?
Hiyo hata siwezi jaribu kuguess.
Jaribu tu kuguess, toa tu mfano, ni example tu.
Ndasema haiwezi hesabika.
Tangu Mungu ameumba mbingu na wanadamu wameishi, ukikisiria inaweza kuwa miaka ngapi? Sema tu kama ni miaka 200.
We. Sasa acha niseme 999.
999,000 ama million.
999.
900. Mungu alikuwa anajua utazaliwa?
Mimi? Si alijua eh.
Alijuaje na wewe ulikuwa hujazaliwa miaka 900 iliyopita?
Asi tunasema yeye anajua kila kitu.
Takbir! Alete swali.
Haya. Ni sawa. Naona hapo ni sawa, umeitoroka hii swali yangu.
Waislamu takbir. Au unawapelekanga hivyo. Kwa hivyo sisi ndo tunaamini Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Anajua kila kitu. Tangu kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu alikadiria kila kitu kwa kalamu. Anajua mpaka mwanadamu wa mwisho. Sikiza kidogo nikueleze.
Sisi kwa imani yetu Waislamu tunajua Mwenyezi Mungu wetu ambaye tunamwabudu, tunamuomba na kumtegemea, anajua mpaka mwanadamu wa mwisho jina lake na atakula nini kiasi gani na riziki yake itatoka wapi.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu alikuwa na wakati alikuwa anauliza Isa.
Umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Si umeelewa? Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anajua kinachomshinda nini?
Yes. Oh, sawa. Nimekubali hapa hata umenifundisha vizuri.
Usikubali, usikubali hapo, sitaki kukubaliana na mimi hata tutakubaliana.
Nimekubali.
Issue ni Trinity. Issue ni Trinity.
Oh, so nitoke hapo.
Toka hapo hapo unanipoteza tu. Kama huwezi kudefend, ndio nikakwambia kuna mambo mengine we ni mtu awamu, huwezi kudefend. Unajua kuna mambo ambayo tunaongeanga boardroom ama tunaongea na watu ambaye ni wasomi. Hata hapa kwenye kiwanja nimeshasema namna sisi tunavyowafundisha nyinyi hii Qur'an na kuwajibu tunawajibu kwa sababu nyinyi ni watu awamu. Kwa sababu kuna aya zingine hata unatoa hapo kwenye Qur'ani hazifanyi kazi, zilishafutwa, lakini we hujui.
Oh,
Lakini tunakujibu kukujaribu kukuelezea kwa sababu we ni mtu awamu, uelewe kwa upesi. Kuna aya zilifutwa na bado unazisoma tu. Kuna sura zimefutwa na bado unasoma tu, na unauliza swali na tunakujibu, kwa sababu tunaenda kwa upeo wa akili yenu, lakini sio ndo tunavyoelewa sisi Uislamu. Hapana, sio hivyo ndo tunaelewa.
Sasa acha nisomee andiko moja, naona walimu wamejaa hapa, pia niwapatie nafasi.